Kwa hiyo baada ya hapo dunia nzima itakuwa chini ya shetani kwa miaka 7. Shetani atakachofanya katika kipindi chote anachokuwa anatawala, hana mpinzani, hana mtu wa kuomba, hakuna mtu wa kukemea, anatawala. Wachawi watatawala, wachawi watakuwa all over. Roho mbaya itakuwa all over. Hakutakuwa na kitu kinaitwa huruma, si kwa polisi, si kwa nani. Itakuwa ni dhuluma, dunia itakuwa imejaa dhuluma. Hakutakuwa na kitu kinachoitwa huruma. Atakuwa shetani anaonyesha nguvu zake za dubu, utawala wake wa simba. Atakuwa anaonyesha wepesi wa kujua mambo kama chui. Kwa hiyo hakuna mwanadamu ambaye kwa lugha, kwa jamaa, kwa wadogo, kwa wakubwa, Biblia inasema wote ataweka chini ya mguu wake, wote atawaandikisha wakae na 666 kama alama ya wafuasi wake. Hawa hawataenda mbinguni maisha yao yote, milele wao ni motoni. Mshike jirani yako anayelala, mwambie ogopa 66. Aha. Kwa hiyo Wayahudi ndio watabaki, wale hawatakubali hii sanamu. Sasa wale Wayahudi kwa asili wako tayari kufa kwa damu zao, kama wanavyoona Waislamu mjahidina wako tayari kufa, si ndio? Watoe damu zao waseme ni mtu akifa anamhitaji shahidi, huyu amekuwa shahidi. Yaani akifa Muislamu amepigana vita, wanamtukuza na kusema huyu ni nani? Shahidi. Sasa wale Waislamu wana uwezo wa kufa, Mkristo ana uwezo wa kufa. Wewe Mathayo una uwezo wa kufa? Uwezi. Waislamu wanasema mtu akifa ni nani? Shahidi. Sisi Wakristo hatuna ule ujasiri wa kupigana kabisa, ni wepesi, ni waoga, ni watu wanaogopa kifo kama nini. Hatuna mafunzo namna hiyo. Wale wana mafunzo namna hiyo tangu wakiwa wadogo. Sasa Wayahudi wao, nitakupa mifano tu. Wayahudi wao wana mafunzo hayo, wameshaelekezwa kimaandiko wasiabudu sanamu. Kwa hiyo wanasema wako radhi kufa lakini kuliko kuabudu sanamu. Wana msimamo mkali sana. Sasa wale shetani huyu unayemwona mpinga Kristo atakwenda Uyahudi, huyu mnyama huyu ataingia kule kupeleka dini. Dini yenyewe ni hii ya sanamu. Wakifika kule kwamba waabudu masanamu watakataa. Wale watakaokataa wakifa watakuwa mashahidi, wanaenda mbinguni. Waliokubali wakacompromise wakapigwa chapa 66 watahesabiwa kama mataifa wengine wote.